Mapinduzi Cup 2023 uwanja wa Amani inaendelea. Azam FC leo wamecheza game yao ya kwanza dhidi ya Malindi. Bahati mbaya sare ya 1-1. Sidhani kama tukio ambao mmetarajia, kwa sababu mara nyingi timu za bara zilikuwa zikija hapa visiwani, sio tu zinaondoka na ushindi, zinaondoka na ushindi mkubwa. Yaani kulikuwa kuna tofauti ya game kubwa. Leo Malindi wanatoka sare ya 1-1 na Azam, lakini pia wanacheza mpira mwingi wa kuvutia. Malindi ni bora kuliko Azam au Azam leo hawakuwa kwenye mudi nzuri ya kucheza mpira?
No, kila timu ni bora kwa nafasi yake na nyakati huwa zinaamua hivyo. Wakati mwingine tumetangulia kupata goli, kipindi cha pili wenzetu wamerudi wakiwa vizuri zaidi, wamefanikiwa kusawazisha na kwao inaonekana kuwa ni ushindi. I would say kwamba na waheshimu sana Malindi na wametupa changamoto nzuri, lakini pia wametukumbusha kwamba timu kutoka kisiwani huku Unguja ni timu ambazo zina talents nyingi, ni timu ambazo zina composure nzuri, ni timu ambazo zina confidence ya hali ya juu. Hawajali wanacheza na nani, kikubwa ni kwenye mpira wao, wanauweka chini, wanacheza, na ndio maana hata tulipofanya mabadiliko mambo yalienda tofauti, lakini this time around nafikiri kwenye mchezo unaokuja tutakuwa bora zaidi hapa ambavyo tumekuwa leo.
Dirisha dogo ndio hili, lakini na Mapinduzi vilabu vingi ambavyo vikubwa kwa maana ya Simba, Yanga huwa zinatumia kuweka wachezaji wapya kama kuwajaribu. Azam FC tutarajia kuona kuna ingizo jipya lolote?
Last time tumekuja hapa nafikiri ndo tuliondoka na Kelvin Hamdun, na wakati huo alikuwa ni na wakati mzuri sana. So this time around hata leo nimemwona bosi alikuwa akiangalia, kuna mtu mmoja amemuona ameridhika naye mwenye jezi namba 29 nafikiri. Kama itakuwa hivi hivi atakuwa kwenye mwendelezo huu, huwezi kujua hatima yake itakuwaje, kwa sababu sisi ni waumini wa soka la vijana na watu wengi ambao wamekuwa na vipaji halisi. Kuwachukua kwenda kwenye akademi zetu ama timu yetu kubwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwetu Azam haitakuwa ni breaking news, itakuwa ni kitu cha kawaida, utamaduni ambao unaendelea. Lakini nafikiri na timu zingine inabidi ziangalie pia, zijue kwamba hapa wanakocheza kuna vipaji vingi sana. Huku Unguja kuna talents za kutosha, wachezaji wazuri ni wengi na wanaweza kuzifaa timu zetu huko bara, the likes of kina Haji Mwinyi, kina Nadir, wote wametoka huko, wamecheza vizuri, kina Maabadi, nani yule Faisal Salum, kuna wachezaji wengine kama yule ambaye alikuwa Mtibwa nani Hilika, kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo ni sehemu ya kila timu kutoa macho yake. Sisi Azam na sisi tutaangalia pale ambako patatufaa, basi tajificha kwenye hicho kichaka.